Ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali siyo haramu.
Usijali mwalimu, tumekufahamu, ndoto zetu sote ni za muhimu.
Haya wanafunzi, nataka kujua.
Mwalimu kipenzi, tutakutajia ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Napenda kuwa mwalimu nielimishe kaumu, nao wawe na elimu na waweze kujikimu. Elimu zote muhimu jamii walifahamu, nitalipwa na karimu sio na binadamu. Na subira mwalimu, na busara mwalimu, la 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 la. Sina hasira mwalimu, wakinikera mwalimu, la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Namuomba Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Nataka nchi yangu kuisaidia, nataka nchi yangu kuipigania, nataka niwe jeshi nilinde raia. Hizo ni ndoto zangu nilojiwekea, nikamate wahalifu, niwaondoe wachafu, nchi iwe nadhifu. Sitampiga mtu mwenye hatia, na wote wenye viburi watafuata sheria. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Nikiwa usingizini wakati nipo ndotoni, najiona mimi nipo hewani, na kweli sio utani, mwalimu ninaamini, ndoto yangu mimi kuwa rubani, nisafirishe insani ndani na nje nchini, wakisafiri kwa amani, acha nilipa manani. Ya la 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 ya la.
Tukatembee ili tuone namna gani tutakaofarajika. Kwa kiufupi, hii safari yetu ni safari ya kufurahika. Tunaenda kupunguza yale majonzi, uchungu, shida tulizozipata mwaka jana kukaa na wanafunzi toka mwezi wa 7, wa 8, wa 9 hambi mpaka wakafanya mtihani wa taifa. Lakini wengi wao kama tunavyojua walifanya vizuri mtihani wa taifa, walifaulu. Kwa hiyo tunaenda kama kuwafurahisha ili wahisi kumbe kufaulu ni jambo jema, na tukifanya vizuri zaidi mbeleni tutapata fursa nyingine zaidi kuliko hii. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tuna viongozi wetu wakuu hapa wawili. Tuna Mwalimu Sheha, tunamjua huyu mwalimu mkuu wa kituo chetu, na tunaye Ticha Ali, msaidizi mwalimu mkuu wa kituo chetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa kikao chetu tulichofanya cha makubaliano, msafara wetu leo insha Allah utaongozwa na Ticha Sheha na Ticha Ali. Kwa mwalimu mkuu na msaidizi mwalimu mkuu ndo atakaoongoza msafara huu. Tunaomba mtuwape mashirikiano ya hali ya juu, kwa sababu hii safari ni ndefu, ina dhamana ya watu wasiopungua 120, na wazazi wote wanajua kwamba watoto wao wametukabidhi sisi. Na safari tunajua safari ni hatua. Ingekuwa ngalo tunakaa hapa hapa tunazungumza tunakula ingekuwa fadhali, lakini unakuta safari tunatembea na gari, tunashuka, tunaingia kwenye katika maeneo mengine hatarishi, baadaye tunapanda gari nyingine, tunaenda safari nyingine afu turudi. Kwa unakuta hao wazee pia nao bado wanakuwa hawako amani mpaka wasikie tayari tumesharudi. Kwa tunachokiomba kwa upande wangu mie na kuombeni tuwapeni mashirikiano, wataeleza kanuni na sheria na taratibu, kwa sababu kila sehemu bila sheria na taratibu hatutakwenda.
Tutakuja kujikuta kila mmoja anafanya analolitaka yeye. Lakini tukishakuwa tuna mwongozo wetu, huu ndo unatuongoza, basi inakuwa ni rahisi, kwa sababu sote tunafuata kitu kile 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 kimoja, na tunapokwama tunajua kukaa pamoja tukakwamua pale tulipokwama. Kwa hiyo nitampa nafasi kwanza Ticha Ali, msaidizi mwalimu mkuu, atazungumza kidogo, alafu atampa nafasi mwalimu mkuu na yeye atafunga, atamalizia na tutasoma dua, na tukimaliza hapo tutaenda kuzungumza na wanafunzi, ndio tuingie katika magari tuanze safari yetu.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katujalia leo kufika katika siku hii adhim, siku ambayo tulikuwa tunaisubiri siku nyingi. Mwenyekiti hapa alishazungumza kuwa ni miaka miwili hatujaenda safari kwa sababu ya corona, lakini mwaka huu tumekwenda. Kwa hivyo ni jambo kubwa, na hii ni taratibu ya kituo chetu kwa kila mwaka tumeweka kwa wanafunzi wakisha kumaliza mitihani yao ya taifa pamoja na walimu, basi tupate study tours. Hii ni study tours, tutaenda Mangapwani pale kwa ajili ya kuangalia zile slave cave na mambo mengine yaliyokuwa pale ya historia, halafu vile vile tutaenda zetu pwani mchangani kama tulivyokubaliana. Na mambo ambayo tunahitaji yazingatiwe katika safari ni swala zima la nidhamu. Ndugu walimu, tujue tu kuwa sisi ni walimu na mwalimu kazi yake ni uchunga. Yaani kazi yake ni uchunga. Isije kuwa tena tunafika kule mwalimu unakuwa tena nawe ataka uchungwe. Kwa hili swala itakuwa si katika jambo zuri. Uchunga nilokusudia ni kuwa na msemo huwa anaosema siku zote mwalimu ni kama mlinzi wa mbuga za wanyama. Hata ukimuona tembo kafa, basi usije ukachukua ile ndovu ukasema unaenda kuiuza, si ndio? Maana yake mwache vile vile. Nakusudia kuwa tunaenda na watoto huko, watoto wa kiume na watoto wa kike. Isije kuwa tena tunaona mara huyu picha, njoo upige picha na mie. Mtu anapiga picha, wamekamatana, wamekumbatiana, wale ni watoto wa watu. Kwa hiyo haya maswala hayatokubalika na picha ile inaweza ikafika mbali. Picha ile inapigwa huko huko Mangapwani kwenye cave, lakini sekunde ile unashangaa ishamfika mzazi, sekunde ile unashangaa ishafika kila pahali. Halafu na hili jambo linaweza likatia ila mbaya katika kituo chetu na si katika maadili yetu. Kwa hivyo tujitahidi sana hizo picha, hata na walimu, hata mwalimu na mwalimu. Hii ikiwa wenyewe wamekusudia kupiga picha, waondoke wenyewe wao na safari yao yao peke yao, watu wawili wakapige picha mpaka wachoke, lakini isiwe safari hii. Kwa safari hii tunaomba nidhamu ya hali ya juu kuanzia mwanafunzi na mwalimu na mwalimu na mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi. Tayari hilo tunaomba tusaidiane sana. La pili, swala zima la kutii. Tayari kutii. Tushaambiwa sisi ndio viongozi wa safari. Kwa hiyo manake kule hakutakiwi tena mijadala. Bana, tunaondoka tuondoke. Tunafanya hivi, tunafanya hivi. Hata kama wewe una maamuzi yako mwenyewe, basi watakiwa utii, umtii yule kiongozi wako. Kwa sababu kila mtu tukiruhusu yatumike maamuzi yake, hakutokuwa na uongozi hapo. Shafahamu si vizuri? Maana yake na kusudia kusema kuwa isiwe tena jambo dogo, kila mtu ana maamuzi yake.
Ana maamuzi yake.
Mimi naona tufanye hivi, mimi naona tufanye hivi, mimi naona tufanye hivi, mimi naona tufanye hivi. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu anahisi si hatuamini, basi aombe na yawe katika sisi, ili wakati wa maamuzi tunamshirikisha. Shafahamu si vizuri jamani? Kwa hiyo naamini tunaelewana sote na hakutokuwa na nini. Na jambo jingine ni ndani ya mabasi. Ndani ya mabasi mle watoto wengine huwa wananyanyuka, wanacheza, wanakatika, wanaimba nyimbo za matusi. Haya nayo pia si katika maadili yetu. Tayari alhamdulillah tushakwenda safari zisizopungua dakika 10. Hakujatokezea dosari na kasoro hata mwaka mmoja. Yaani kwa mwaka huu isije ikaje ikawa ndo tukatokezea dosari kama hizo nyingine. Kwa hiyo tujitahidi sana tukiwemo ndani ya mabasi, tusiwashajihishe wanafunzi kufurahika kidogo, si tunaona sio mbaya sana.
Lakini ile tena kufurahika mpaka tena kupindukia, kama ule mlevi anaelewa mpaka apindukie, wale watoto wanajisahau ghafla, wanaweza wakatukana mle kwa nini na watu wakapiga picha, ikawa tena mambo yalikuwa hayafai. Kwa hilo naomba walimu sote haya masuala tuyasimamie. Yale. Jambo jingine, swala zima la dharura. Saa nyingine mtu anaweza akapata dharura mwalimu, basi ni vizuri tukaambiana. Unaweza ukaenda pahali pengine kuna jamaa yako au pengine kuna kitu na kutizama, lakini si katika pale tulipo sisi. Kwa hiyo atakiwa useme bana, mwalimu shehe, naenda pahali fulani, ili tusije kuwa tushaondoka, tushapanda na mabasi, tushafika mbali, fulani hayumo. Shafahamu fulani hayumo, kwa sababu wanafunzi walikuwa tunaita majina. Tukitoka pahali tunaita majina mmoja mmoja ingie kwenye basi. Hizi zinatokea sana. Anaweza mtoto mmoja unaingia ndani ya basi, kumbe tushamwacha. Sasa tukimwacha mtu mmoja tu hakuna safari, hata kama tuko wapi inabidi turudi, kwa sababu yule mtu binadamu ni kitu kimoja kikubwa sana manake. Kwa hiyo ni mmoja, lakini yule ana wazee wake na sisi pia, manake thamani ya binadamu ni kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi mwalimu, usije ukasema ndo waaga, hata taarifa tu, nenda pale mara moja, shona basi usikae, manake sasa hivi tutarudi, si ndio? Lakini sasa bana mimi mtu mzima unaenda mwalimu Yakuti, tunataka kuondoka sasa, tumemtafuta Yakuti hayupo. Tumtafuta Yakuti hayupo, wewe tumtafuta wewe, inakuwa mtihani kwa kweli. Kwa hiyo tujitahidini hivyo kutoa ili mtu akiwa na lolote le aseme. Naona khairul umur awsatuha, ubora wa mambo ni kati na kati. Alifahamu kashafahamu, alikuwa hajafahamu tutaonana huko mbele kwa mbele. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo yote ameshamaliza msaidizi mwalimu mkuu hapa, isipokuwa na mimi nijaribu kueleza machache ambayo naeleza mimi kwamba mwalimu Ali amezungumza kanuni za huu msafara, na mimi tu nizungumze jambo moja kuhusiana na hili kwamba amezungumza kuhusu kupiga picha na kitu gani. Tuna ushahidi hapa, baadhi ya wazee tunaambiwa wamekuja hapa hapa kwamba inaonekana hii tuko Shaabani sasa hivi. Kwa hiyo wazee wengi wanakuwa ni wagumu kuwaruhusu watoto wao kwenda safari, wanaona kama wanaenda kuvunja jungu. Kwa hiyo maanake wanachukulia kama hii labda ni sehemu ya uhuni. Sasa ina maana wapo ambao tumekuwa kama marefari manake kuwachukulia dhamana watoto kwamba waende biidhnillahi hakutoharibika jambo. Maana watoto wengine anakuja anakuambia mimi mzee wangu aniruhusu mpaka ipigwe simu. Kwa hiyo unaipiga simu maana yake ushafanya nini? Ushachukua dhamana. Kwa hiyo ushachukua dhamana, na siku hizi tunayo magrupu ya WhatsApp yale na kuja kutumwa picha mle, walimu mmeenda safari, mmesema mtawadhibiti watoto, ndio mambo gani haya? Itakuwa pakuzeka sura zetu hatuna. Kwa hiyo ndugu walimu, yaliyozungumzwa yote manake, na wazee wengine wamekuja mpaka hapa kutaka ushahidi kamili. Mimi mwanangu bana, mnaenda day out, mimi simruhusu. Na kwa bahati pia hawajakutana na mimi, wamekutana na Mudathiri huyo. Anaweza akakuhadithieni kwamba kuna wazee wamekuja hapa hapa. Mimi kuna wazee wamenipigia simu, mwalimu, hii safari vipi? Kwani ya lazima? Kwani unaona siku zenyewe hizi si siku nzuri? Nikamwambia kwa nini ukaniuliza hivyo? Ah, nataka nijue kama si lazima nisimruhusu. Nikamwambia hiyo lazima, kila mwanafunzi yote anatakiwa aende. Ah, basi kama ndivyo nitamruhusu. Kwa hiyo uone namna gani kwamba wazee walivyokuwa wanawafuatilia watoto wao. Sasa yaliyozungumzwa hayo kwamba mwalimu haipaswi kwenda safari yake binafsi bila ya kupata ridhaa au kutoa taarifa kwa wasimamizi wa mkuu wa msafara. Lakini pia tumeambiwa mwalimu haruhusiwi kupiga picha na wanafunzi. Tumefahamiana eh? Katika mazingira ya kutatanisha, kuna mazingira mengine walimu tunayafahamu. Picha zitakuwepo, tutapiga za pamoja. Lakini pia kwa ufupi ni hayo hayo. Lakini jambo la mwisho nisisitize kwamba usimamizi wa haya wale wanafunzi ni wetu sote. Tusikae tukaana unaona yanataka kuharibika mambo, unasema mkuu wa msafara ni sheha, kwa hiyo mpaka atokee sheha hapa, au mkuu wa msafara ni bahe mpaka aonekane bahe. Kwa hiyo hili ni letu sote. Ndio maana sote ni walimu, na alitanguliza mwanzo mtawala kusema kwamba walimu ni walinzi. Lakini kwa upande wa ratiba tutaondoka hapa biidhnillah, tutaenda Mangapwani.
Tutaenda kuangalia mambo ya kihistoria pale. Tukitoka hapo tutaangalia na hali. Ikiwa dhuhuri itatukuta pale, pana msikiti tutaswali kabisa. Alafu kama itakuwa bado, ina maana tutaenda kuswalia kwenye safari yetu pwani mchangani. Kwa hiyo mengine ya huko tutaelezana kati tutakapokuwa tunakwenda manake. Na kuna kamati zimeundwa ndogo ndogo za huu msafara, kwamba kuna labda nitaje hii kamati tu ya inayohusiana na mambo ya chakula na vinywaji manake. Katika jukumu hili limechukuliwa na Chidi akishirikiana na Masudi, pamoja tukuchana kwa mimi mwalimu shehe hawezi kunipiga wala Shanifahamu, mwanafunzi ataogopa mimi shehe atakuja kunipiga, lakini mwalimu haogopi. Kwa hiyo usichukue tu mimi mwalimu unachana unachukua, we nini? Mimi huambia wanafunzi na hata ninyi walimu tunaambizana kwamba utaratibu hausumbui manake. Unaweza ukaja ukajikuta unatoka thamani kwa jambo dogo kabisa. Wewe kumwambia tuchile na kiu nataka maji, haya. Au kama kuna mwanafunzi kashakwambia nataka maji, sio tena wewe unachukua tena mwalimu, Chide huyu mtu mwanafunzi kabanwa sana anataka maji, au Masudi au Momasa. Kwa hiyo tufuate huu utaratibu ambao tumepangiana. Mimi niwatakie safari njema inshallah, tuende salama turudi salama.
La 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 ya la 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 la.
Kila mwaka huwa tunafanya safari kwa ajili ya wanafunzi waliofanya mitihani darasa la 6 ambao sasa hivi wako form 1, wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha pili ambao sasa hivi wako form 3, na wanafunzi ambao wamefanya mtihani form 4 ambao sasa hivi wako form 5. Kwa hiyo mara hii safari yetu tunatarajia tutaenda zetu Mangapwani. Tukitoka Mangapwani tunaenda zetu Pwani Mchangani. Safari hii ni safari ya kimasomo, si safari kama zile watu wanazosema, kwa wengine wanasema sisi tunaenda kuvunja jungu au tunaenda picnic. Tunaenda ni safari ya kimasomo. Kwa maana hiyo tunahitaji nidhamu zote za wanafunzi. Tunahitaji nidhamu. Na bakora zangu ziko ndani ya gari, ndiyo kwa yoyote yule ambaye atakuwa hatosikia, hatofuata utaratibu ambao nitaueleza, basi huyo tutaonana.
Kabisa kabisa.
Naweza hata nikakukodia gari ukarejeshwa kwenu, au tukakodia bodaboda ukarudi nyumbani. Safari hii kutakuwa na mchanganyiko, watoto wa kike na watoto wa kiume, walimu wa kike, walimu wa kiume, watu wote wapo. Kwa hiyo tunahitaji nidhamu sana. Mambo yanayojiwa hapa ni michanganyiko kati ya watoto wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume, wanafunzi wa kike na walimu. Haturuhusu katika safari hii mwanafunzi kukaa pembeni na mwanafunzi wa kiume kukaa wametia story. Haturuhusu mwanafunzi wa kike kukaa pembeni wamekaa na mtoto wa kiume wanapiga picha au wanapiga picha na mwalimu. Pia haturuhusu. Nikikuona unapiga picha na mwalimu au unapiga picha na mwanafunzi, labda muwe group wanne, watano, mmekaa wenyewe mnapiga picha, hiyo haina tatizo, ni katika furaha. Lakini sio mnaenda kupiga picha huko chochoroni, sehemu za kutatanisha, hizi haturuhusu. Kwa hiyo kisha kuona tu huku hii sehemu ni sehemu ya kutatanisha, basi hutakiwi kuenda, kwa sababu ukienda jambo la mwanzo na kuanza mie kule kule na kuanza tano, mwalimu Sheha atakupiga zake, halafu utakuwa boda boda mpaka nyumbani. Believe me, nakwambia kabisa.
Na bodaboda atalipa mzee wako.
Tayari na boda boda atalipa mzee wako. Kwa hiyo hii safari tunataka heshima, nidhamu, adabu, ili tuende turudi. Tayari, ili tuende mapema turudi mapema. Tusitumie muda mwingi kuelezana huko majiani. Ndani ya magari kuna watu wanaimba nyimbo za matusi, haziruhusiwi. Tayari nyimbo za matusi, wengine kuhashukwa na mambo mengine, hayo hayaruhusiwi. Shawamu msiji vizuri, mnaweza mkaimba kasida ndogo ndogo na nini, lakini sio nyimbo za matusi. Shafahamu siji vizuri? Ehe. Jengine tunaloomba watoto wa kiume, mtu mfano Anataka kuenda sehemu ambayo kwanza mtu hatakiwi kuenda sehemu yote ile ambayo hatujamwambia sisi. Sote tunaenda kwa pamoja ili kuondoka tuondoke kwa pamoja. Isije ikawa sisi tushaingia ndani ya gari tushafika mbali, kumbe kuna mtu tumefanya nini? Tumemwacha. Ikiwa mfano imetokezea umeenda mbali kidogo, basi unatakiwa ufanye uwage, na wanaoagwa ni watu wawili tu, mie na Mwalimu Sheha. Usije ukaniambia nilimwaga Ticha Nadra, tutakuja kugombana. Tayari na kwa vile mwanamke, wanawake kama kuna dharura mnaweza mkamwaga Ticha Nadra. Tayari eh? Lakini dharura za kike sio dharura naenda pale kutembea. Shafahamu sijui vizuri? Dharura za kike. Na Ticha Nadra yupo hapa nasikia dharura za kike tu. Dharura nyingine zote sijui nenda pale, sijui nataka kufanya hivi hivi, ni mie na Mwalimu Sheha. Ni safari ya heri, ni safari ya kufurahi, kufurahi si lazima kufurahi kufanya uhuni. Kufurahi, mtu anafurahi tu kawaida, tunaenda mfukweni, mnatembea, mnajisikia wenyewe mnacheza cheza watoto wa kike fresh, kwa lazima ucheze na watoto wa kiume? Si lazima, si ndio? Ikiwa wewe ukishazoea mambo hayo, subiri safari za kwenu, mtafanya hivyo. Za hapa sisi hatufanyi nini? Haturuhusu. Mimi naona niishie hapo, isipokuwa ukijifanya unaambiwa kitu husikii mwenzako bakora. Basi.